Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Tumetua salama katika bandari ya Dar es Salaam tukitokea visiwani Unguja kwenye michuano ya Mapinduzi 2024. Bahati isiyokuwa ya kwao, Simba Sports Club wamepoteza mbele ya Mlandege. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mzee wa saluti. Mimi ni Dos Santos Hamis Junior Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil, Michael Isaya nyuma ya kamera. Karibu sana katika mahojiano yangu hapa na shabiki wa Simba, mzee wa saluti.
Yes.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Hebu wasalimu kwanza wa Tanzania.
Saluti sana kwa wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Hivi ndio tumeiangalia timu yetu jinsi ambavyo ilivyocheza, na tunasema tuisapoti timu yetu kwa kila hali na mali, kwa sababu katika mfumo wa maisha ya mpira ni kama mfumo wa maisha. Hata katika wewe unapokuwa baba nyumbani ukubaliane na kila hali. Kuna wakati unaenda kutafuta riziki, kuna kupata na siku nyingine unakosa riziki. Kwa hiyo sisi tumeenda Zanzibar kwa ajili ya kombe la Mapinduzi kwenda kutafuta, lakini hatukupata ambacho tulichokuwa tunakitaka, lakini Mwenyezi Mungu ametupa tulichokuwa tunastahili. Kwa hiyo tumekuja na zawadi ya mshindi wa pili kwa bahati ya milioni 70, si haba. Lakini nilichopenda zaidi ni wanasimba wengi. Mimi nikadhani, maanake kuna mtu aliniambia bwana, mkija bandarini mtasomewa sana. Alafu nafika hapa najiuliza, hii hawa ndio walisema watasomea. Yaani hadi wale wenzetu wanafurahia Kigoma. Kwa hiyo nimependa sana mfumo wa timu yangu, kila mmoja ameridhika, lakini hii itakuwa ni wake up call kwa ajili ya mechi zijazo. Marekebisho madogo madogo nadhani kocha ndio atajua, lakini in short, jana nimeona timu yangu imecheza vizuri na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameni surprise. Cha kwanza ni Hussein Kazi, kapewa dakika chache sana ndani ya game nani, lakini kaonyesha kiwango cha juu. Cha pili kama nilivyosema, kuna mtoto anaitwa Lada Kijuma cha Sambi, yani kwa nani kidogo tu niliona hii ni mali. Kwa hiyo tumeona kabisa kutakuwa kuna nani kubwa sana ya msimu unaokuja, au katika haya malengo mawili matatu ambayo tuliobakiza. Maana tulikuwa tuna malengo matano, madogo mawili makubwa matatu. Madogo mawili tumepata moja, tumekosa moja. Kwa hiyo sasa tunaingia katika malengo makubwa matatu ambayo sasa hivi inatakiwa tusipoteane, tuwe pamoja, tuangalie na mfumo maisha ambayo yanavyokuja mbele. Kwa hiyo niseme mashabiki wote Tanzania, duniani, mikoani, kuna kitu kinaitwa soccer tolerance. Yani katika siasa kuna kitu kinaitwa political tolerance, yani annoyance brought by others due to soccer to political beliefs. Na soka ndio liko hivyo hivyo, tuwe tuna soccer tolerance, yani kwamba wewe umefungwa, mwenzako anakuja na bwana umefungwa, una sawa, I think next time will be better. Sio tena kurushiana nini nini, hapana. Lakini mimi nilichopenda, naona hata hapa nachelewa, nataka niende nikanani.
Subiri kwanza, nataka uniambie michuano hii imekuwa ni michuano ya kitofauti, hususan ushindani ambao umeonekana.
Yes.
Mtani wenu ameondoka patupu, amerejea Dar es Salaam, lakini nyinyi mmekaza mpaka fainali na mmeondoka na ushindi wa pili. Pengine mlitegemea kuona kwanza sapoti hii kubwa ambayo mmeipata hapa Dar es Salaam, lakini pia sapoti ambayo mliipata katika uwanja wa New Amaan Complex haikuwa mchezo mchezo.
Yes, ulikuwa ni mchezo mzuri, tumepata sapoti kubwa, lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo, game ikishakuwa fainali ni fainali, yani haijalishi nini. Lakini ni wasifu kwanza Mlandege walicheza, kuna kitu kinaitwa commitment, walicheza kwa commitment, kwa kujua kabisa nacheza na title contender na mimi ni underdog, yani wale Mlandege walikuwa ni underdog. Kwa hiyo kucheza na timu ya namna hii ambayo nasema bwana huyu unaona kwamba amenishinda kila kitu, inahitaji umakini wa hali ya juu. Ndio maana ulikuwa unaona wengi wanagongana, wanafika, wanacheza kwa jihadi nini. Kwa hiyo niseme hongera kwao, lakini pia Mapinduzi sasa ina shamiri kila siku ambazo zinapokwenda, kila miaka inapokwenda mabadiliko tunayaona. Ilikuwa haijawahi kutokea mshindi wa kwanza milioni 100, mshindi wa pili milioni 70, lakini sasa hivi tumeona, tumeenda kuangalia uwanja umevutia kabisa. Hongera kwake Dr. Mwinyi. Lakini katika mashindano haya hatujapata kombe, ila kuna mafunzo mawili ambayo tumepata. Funzo la kwanza ni kwamba vitu viwili ambavyo tumepata. Cha kwanza ni kupata pesa za mashindano, kwa maana zawadi ya mshindi wa pili. Cha pili ni kocha Benchikha ambaye amewachezesha Takriban wachezaji wote ambao hatujawaona kasoro mmoja tu au Bin Kramo, lakini wachezaji wote amewaona.
Na hajachezeshwa kwa sababu maalum.
Yes, kwa sababu maalum. Kwa hiyo tayari hiyo ilikuwa ni Benchikha kuangalia hapa huyu mchezaji ananifaa, huyu vipi, hapa niongeze wapi. Na pia tusisahau Benchikha mwishoni ikaulizwa kwa nini, akasema hatukuweza baada ya kufungwa hatukuwa tunafanya passing ya magoli na forward line ilikuwa sio ya kuridhisha. Kwa hiyo hiyo hapo tunamwachia yeye.
Cha kumalizia, tuzo ya Fabrice Luamba Ngoma inamaanisha nini kwenu mashabiki ambao hamjaondoka patupu?
Yes.
Mmeondoka na shilingi milioni 70, lakini pia tuzo mchezaji bora wa michuano ya Mapinduzi 2024.
Yes. Ile pale ni
Wageni kwanza wachezaji wenu. Kapteni Shomari Salum Kapombe.
Yes, hiyo hapa ilikuwa ni kwa Fabrice Luamba Ngoma, ilikuwa sio kitu kigeni sana kwangu mimi, nilikuwa naona yes, wachezaji kama wawili ambao walicheza vizuri, Israel Patrick Mwenda na Fabrice Luamba Ngoma.
Unategemea hicho?
Kati ya hawa wachezaji wawili niliona mmoja atachukua uchezaji bora wa haya mashindano, na kile kitu kilichotokea sikushangaa sana, lakini nilichofurahia zaidi ni wale watu ambao bado walikuwa hawajapata nafasi kuanza kupata nafasi na kuanza kuonyesha. Mfano Hussein Kazi kiwango kizuri, Abdallah kiwango kizuri, Ladack Juma Chasambi, fantastic.
Touch tu ilipigwa highball akaiweka mguuni.
Yes. Mengine kocha atajua.
Neno moja la mzee wa saluti kwa mashabiki wenzake wa Simba Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kama tunavyosema kauli mbiu ya Tanzania ya Simba Sports Club inasema Simba nguvu moja. Kwa hiyo inabidi tuisapoti timu yetu kwa hali na mali, kwa sababu kila huu ni mchezo, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw, ndugu yangu.
Nikushukuru sana mzee wa saluti.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hapa ni nje ya bandari ya Dar es Salaam ambayo inapokea wageni kutoka visiwa vya Unguja na Pemba. Wana Simba wamefika hapa na wamepokelewa vilivyo wakiwa na kigoma cha mzee wa King wa Faida. Na nikwambie Simba sasa itapumzika ikipisha michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya AFCON, alafu itarejea katika michuano ya ligi pamoja na Champions. Ni Simba Fans TV, Dos Santos Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Michael Saya nyuma ya kamera. Bye bye.
Kwa hiyo tumeona kabisa kutakuwa kuna nani kubwa sana ya msimu unaokuja, au katika haya malengo mawili matatu ambayo tuliobakiza. Maana tulikuwa tuna malengo matano, madogo mawili, makubwa matatu. Madogo mawili tumepata moja, tumekosa moja. Kwa hiyo sasa tunaingia katika malengo makubwa matatu ambayo sasa hivi inatakiwa tusipoteane, tuwe pamoja.